Bila kusumbuliwa juu ya malipo.
Aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Bomas Peter Gitaa, ambaye alikamatwa na tume ya EACC siku ya Ijumaa na kushtakiwa kwa makosa 7 yanayohusiana na ufisadi, amekanusha mashtaka yote mbele ya hakimu wa mahakama ya Milimani Thomas Nzioki, ambaye alimwachilia kwa bondi ya shilingi milioni 5 na mdhamini mmoja au alipe dhamana ya pesa taslimu shilingi milioni 1. Nzioka pia aliamuru mshtakiwa kukabidhi hati yake ya kusafiri mahakamani. Kulingana na mashtaka, inadaiwa kuwa kati ya Disemba 29, 2020 hadi Juni 30, 2021, akiwa mkurugenzi mtendaji wa Bomas alishiriki katika mchakato wa manunuzi bila ya kibali kuhusiana na nukuu ya vyombo kadhaa katika mwaka wa fedha 2020 na 2021.
2020 and 30th June of 2021 within Nairobi City County.
Accused person, you are charged with 7 counts of corruption offenses, and the subject of the charges is the procurement of utensils and cutlery items. Well, accused person, you are serving as the CEO and accounting officer of Bomas of Kenya. Defense has explained your circumstances and has urged this court to release you on reasonable bond terms.
The court has been fair enough because the charges have been duplicated. It was just one tender that was done at the Bomas for the supply of some cutlery in the kitchen at the Bomas of Kenya, the Utamaduni restaurant at Bomas of Kenya. So just one tender, but sometimes the prosecution want to duplicate the charges so that they look so many to hoodwink the court to impose very high bond terms to an accused person. But luckily, we have been able to convince the court, and the court has seen the sense in it that the offenses are actually one, but duplicated into seven.
Unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri.